Mafanikio yetu sisi yapo ndani ya Yesu Kristo. Mafanikio ya kwa shetani yana maumivu ndani yake. Mtu anaweza akawa anazifurahia mali, lakini ikifika mwisho wa mwaka lazima atoe sadaka. Mafanikio yetu sisi yamefungwa ndani ya Yesu Kristo. Hayajafungwa ndani ya wanadamu, hayajafungwa waganga kienyeji, hayajafungwa shetani. Mafanikio yetu sisi yapo kwa njia ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie mpendwa, sisi kama watumishi wa Bwana tunatakiwa kumwangalia Bwana kila wakati, tunatakiwa kwenda kama Mungu anavyotaka. Mafanikio yetu ya rohoni na yale ya mwilini pia yamefungwa kwa Yesu Kristo, sio kwa manabii, sio kwa mitume, sio kwa watu waliojiinua siku za leo, sio kwa wanaohubiri kwa maredio, sio kwa wanaohubiri kwenye matelevision. Mafanikio yetu sisi yamefungwa ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa mpendwa. Mafanikio yetu sisi yapo ndani ya Yesu Kristo. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Huyu Yesu alikubali kwenda msalabani, alikubali kudharauliwa, alikubali kuchekwa, akakubali kuzomewa. Yesu anaenda uchi wa mnyama pale msalabani ili mimi na wewe tupatikane. Akakubali kuvaa namna mtumwa. Yesu anaonekana kama vile mnyang'anyi ili mimi na wewe tupatikane. Wokovu tulionao leo ni mwanaume mmoja alitaabika pale msalabani, ni mwanaume mmoja alimwaga damu pale msalabani, ni mwanaume mmoja aliaibishwa, ni mwanaume mmoja alikubali kuteseka. Kama Yesu aliteseka, na Mungu anataka wewe uteseke vile vile. Anataka Mungu ushinde zaidi ya kushinda. Anataka Mungu aone unasonga mbele. Anataka Mungu aone upo tayari kutaabika ili upate mafanikio ya rohoni na mafanikio ya mwilini. Nataka nikwambie, baraka za Mungu wetu hutajirisha. Tena Mungu hachanganyi huzuni nazo. Peleka jina la Yesu kwenye biashara, peleka jina la Yesu kwenye mashamba, peleka jina la Yesu kwenye kila kitu, maana hilo jina lina uwezo wa ajabu. Hilo jina lina nguvu, hilo jina halina sifa ya kushindwa. Hilo jina la Yesu Kristo lina utoshelevu wa ajabu. Hilo jina la Yesu Kristo lina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Peleka jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Lakini sisi tuliookoka, tuliotakaswa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, tutalitaja jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Mungu anayeweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu asiyeshindwa. Jamani, haleluya! Yupo Yesu Kristo anayeweza kufanya yaliyoshindikana yakawezekana. Jina la Yesu ni jina ndilo ambalo tulilopewa sisi wanadamu. Yatupasa kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zetu zinakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Mashamba yetu yanafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kinafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.